Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kutoka hapa Uhondo Online TV na ripoti kutoka mkoani Kigoma. Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, ndugu Christina Mndeme amezungumza na wananchi wa Kasulu, ambapo mbali na kuzungumza nao pia amekagua zahanati ya Kumnyika iliyopo kata ya Kumnyika Kasulu mjini.
Fedha zipo, rais wetu ana fedha za kutosha, anapenda elimu, ataleta fedha hapa, tutajenga hosteli, watoto wetu wa kike watapata pa kulala, watoto wetu wa kiume watapata pa kulala na kuwapunguzia umbali wa kutembea kutoka nyumbani kuja hapa.
Jengo la kutolea huduma limeshakamilika. Sasa hivi kazi inayoendelea ni ukamilishaji wa vyoo ambavyo viko katika hatua ya umaliziaji, lakini pia ujenzi wa placenta pit, lakini na ash pit ambao utaanza hivi karibuni.
Ndani ya mwezi huu kabla hujakamilisha, angalau mwishoni mwa mwezi huu tukamilishe, ili huduma za kujifungulia zifanyike katika zahanati hii ya Kumnyika. Yale yote ya kwenda mbali yasijitokeze tena, tujifungulie hapa. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 huduma za kujifungulia zitakuwa katika zahanati hii. Haya ndio maelekezo ya chama.
Endelea kufuatilia taarifa mbalimbali kupitia hapa Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.